Alikuwepo hapa, yule mdogo yule. Alikuwa wimbo kapigwa akawepo hapa akawa anacheza. Anacheza step yake. Haijalishi umekuja kanisani unajua kuomba sana, hujui kuomba, lakini wewe unamtumikia Mungu. Alipokuwepo yuko hapa. Alikuwa anacheza step za kwake, lakini hakukata tamaa, aliendelea kucheza. Nikatoka nikampa, akaja tena Meshack anaimba hapa, akaja tena kucheza. Sasa nikampongeza nikampa 5,000 hapa. Alichofanya akaondoka akaenda moja kwa moja kule nyuma. Nikasema mbona huyu mtumishi wa Mungu arudi? Kwa hiyo nikawa ninawaza kwamba hiki ni kiashiria cha Meshack kwamba akineemeka sana, kwa sababu pia uimbaji ni biashara, si ndio? Kwa hiyo akipata hela nyingi atakuwa hawezi kurudi kanisani. Lakini nikaendelea kuvumilia, kutafakari. Lakini yule mtumishi wa Mungu alirudi tena hapa. Kale katoto kale kako wapi kale? Acheza vizuri sana. Alirudi tena hapa. Lakini kingine ambacho unaweza kujifunza kwa kupitia yule mtoto ni kwamba tukisema mtoto, nasema Kiswahili nasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Lakini nasema mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha hata atakapokuwa mzee, kwenye Mithali 10 mstari wa 2, si ndivyo? Mtoto wale hawa watoto wetu navyotaka kusema sasa kwa nyie waumini wenzangu, watoto tukiwalea katika njia ya kumtumikia Kristo siku zote, wataendelea kukua katika maadili na hofu ya Mungu katika maisha yao yote. Nimesikia historia ya Meshack, anasema ameanza huduma za uimbaji 2011. Ukiangalia ni miaka mingi sana ambapo imepita hapa. Lakini kama angekuwa hajalelewa na hofu ya Mungu, katikati hapa kuna vitu vingi sana ajabu vimepita kwenye maisha yake, angerudi nyuma. Sasa hata hawa watoto ambao tunaona leo watu wazima wanasimama hapa wanaimba na kenyeka na panda kanaimba, ndicho ambacho tunasema ukimlea katika njia ya kumuongoza iliyo njema, mtoto huyu hatoiacha. Si ndivyo? Hatoiacha. Siku zote akitaka kufanya hiki, sauti ya Mungu inamkumbusha kichwani mwake. Akitaka kufanya hiki, sauti ya Mungu inamkumbusha kichwani mwake. Sasa faida iko wapi katika watu ambao wanamwimbia Mungu kama vijana kama hawa? Kwanza ni faida ya kwake yeye mwenyewe kwamba ana matumaini ya kumuona Kristo, si ndio? Ndio cha kwanza. Lakini kingine ni sifa na utukufu kwa familia, kwa wazazi waliomzaa pamoja na ukoo wake. Kingine ni sifa na utukufu kwa kanisa analoliabudu. Si ndivyo? Tunajivunia, si ndio? Huyu muumini mwenzetu, lakini akiwa kibaka utasema huyu ni muumini nani? Ni jirani yangu. Si hatusemi, si ndio? Hata kama unakuta anachoma moto hutasema ni mtoto wa ndugu yangu, kwa sababu tu ana sifa ambayo haikubaliki machoni pa Mungu, haikubaliki machoni pa wanadamu. Kwa hiyo hutaweza kusema. Lakini kingine ni sifa kwa jamii inayomzunguka. Ni sifa kwa jamii inayomzunguka. Sasa nazungumzia kwa Meshack, lakini nazungumzia kwa nyinyi nyote ambao mnaendelea kumtumikia Mungu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Mungu ameweka vipawa mbalimbali kwa wanadamu. Unaweza ukaimba, mwingine akawa ni mwinjilisti, mwingine akawa ni mchungaji, mwingine akawa ni mhubiri, mwingine akawa ni nabii, mwingine akawa ni shemasi, kwa namna moja au nyingine ambayo unamtumikia Mungu. Bado wewe tunasema kwa jamii yako inayokuzunguka inajivunia uwepo wako kwenye mahali hapo ambapo upo, hautakuwepo kwa hasara. Umeona? Kwa hiyo hilo napenda kuwaasa kwenye hilo ili mkae mjue kwamba mnachokifanya sio kwa faida binafsi, lakini ni faida katika maeneo mbalimbali. Lakini sisi kama serikali ni faida kubwa sana kwetu. Mtu anayemwimbia Mungu, mtu anayehubiri, anaendelea kuendelea kuitangaza amani ya nchi. Kama mchungaji amesema sisi tunatangaza amani, na nimeona kwamba yani hata msiposema mchungaji mnatangaza amani, mnatusaidia serikali katika kuitangaza amani ya nchi. Na mshikamano tunauona, ndio maana wote watu wako hapa. Si ndivyo? Kwa hiyo kazi ya serikali ni ndogo sana. Kazi ya serikali ni ndogo sana. Nimeenda mimi na Mheshimiwa Rosemary, mkuu wa mkoa, kwenye msiba wa katoto ka miezi 6 kalikobakwa na kulawitiwa na baba yake. Tumelia machozi. Tumeenda Mkonze tumelia machozi. Mimi nilionekana kwenye vyombo vya habari kule nikasema kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Tumelia machozi. Tumeenda kule wameua nani Nara, tumelia machozi. Kwa hiyo na sisi pia kama wanadamu pamoja tunasimama katika nafasi za uongozi serikalini, lakini na sisi ni watu, ni binadamu. Tuna roho ya uchungu kama watu wengine ambao wana roho ya uchungu. Tumekuwa tukiomboleza sio moyoni tu peke yake, na tumekuwa tukimwaga machozi. Kwa hiyo sio kitu ambacho tunakipenda kiendelee kuonekana. Kwa hiyo tukiona vijana wanafanya haya, Sisi kwetu tunafurahi sana kwa sababu tunajua kwamba maovu sasa yanaendelea kupungua kwenye jamii yetu. Sasa na katika kusema hayo kwa waimbaji wote, maana nikimaliza hilo zoezi lingine nitaondoka. Kikubwa cha kufanya, kuna vijana wengi, kuna waimbaji wengi wakikuwa majina yao wanaanza kujiinua, wanaacha kumuinua nani? Mungu. Ukitaka uanguke na upate anguko baya, endelea kujiinua wewe kama wewe kwamba nimeyaweza mambo yote kwa nguvu zangu, sio katika yeye anitiae nguvu, si ndivyo? Siku zote endelea kumtukuza Kristo, ndio aliyekupa kipawa hicho cha kuimba. Mimi sina sauti ya kuimba hiyo, lakini wewe umepewa hiyo, imetoka kwa Mungu, ni karama ya Mungu, sio ya mwanadamu. Kwa hiyo huwezi kuitengeneza kwamba nitaitengeneza, utaiga tu, lakini mwisho wa siku huwezi kufika mbali. Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea kumtukuza huyo Mungu aliyekupa kipawa hicho cha kuweza kumtukuza Mungu. Lakini kingine, tuendelee kumshukuru Mungu na kurudishia shukrani kwa kipato kile. Unajua nimesema muziki ni biashara, si ndio? Huu ni muziki, ni biashara. Unachokipata usisahau kumrudishia sifa na utukufu nani? Mungu. Lakini usisahau mahali pale ambapo umeinuliwa, upakumbuka. Ndio mahali pako ambapo umeinuliwa, usisahau. Una mambo mengi ya kuweza kulijenga kanisa na kuendelea kumtangaza Kristo mahali hapo, usipaache. Wengine wanahama na makanisa, mchungaji. Amnahama na nini? Na makanisa. Ukifanya hivyo utakuwa umesha kengeuka na kuweza kumkosea Mungu. Siku zote vijana ambao mnamtukuza Mungu, ukisema mimi ni mwanakwaya, basi tuone una sura ya utauwa kwa kweli. Siku zote uendelee kuonekana we ni barua inaweza kusomeka na watu wote, na ni barua njema siku zote. Sio kwamba ukiwa kanisani umevaa sketi ndefu mpaka kule, ukiwa uraiani unasoma ni mtu mwingine. Matendo yako yanaenda tofauti na ukiwa madhabahuni hapa. Tunatamani kwamba matendo yenu yakafanane na Kristo wakati wote. Kwa sababu Kristo hataki uvuguvugu. Ukiwa ni moto, uwe ni moto. Ukiwa vuguvugu atakutapika kutoka kwenye kinywa chake. Kwa hiyo hilo uliangalie. Kama una mke, kama una mume, basi uishi kama Mkristo ambaye ana mfano wa kuigwa. Kama ni ndoa, basi iwe ni ndoa ya mfano wa kuigwa. Kama ni mlezi, basi uwe ni mama, ni baba mwenye mfano wa kuigwa kwenye masuala ya malezi. Tunasisitiza sana hilo. Nimeona niseme haya machache, ni mengi, lakini yote nimesema kwa ujumla wenu ambao mko hapa. Nimesema kwa ujumla wenu tu kwamba ili uweze kwenda vizuri ni lazima kuna kanuni za Mungu, usiziache nyuma, si ndivyo eh? Ukiziacha tu wewe tayari umeshaporomoka. Lakini nakuja kwenye pointi sasa ya mwisho. Watafikaje wasipofanya nini? Wasipopelekwa. Ndio hili sasa tunatamani injili ikaende fanya nini? Ikaendelee. Iende wapi? Iende mbele. Si ndio? Ule wimbo tunaimbaje ule?